Bana, mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ambayo watu wengi walitolea macho, lakini ni miongoni mwa mchezo ambao umezua hisia tofauti kwa mashabiki mara baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa na matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza ni watazamaji wengi walikuwa wanasubiri kutazama ni nini ambacho atakifanya MABULULU, lakini ukiachana na MABULULU, lakini pia baada ya mchezo kutamatika ziliibuka fujo na vurugu kutoka kwa mashabiki wa Al Ahli Tripoli ya nchini Libya baada ya sare ya bila kufungana dhidi ya Simba Sports Club kwa dakika zote 90. Na imekuwa ni kawaida na utamaduni kwa mataifa ya Afrika Kaskazini, kwa sababu timu nyingi za Uarabuni zinaamini zenyewe zikiwa nyumbani zinastahili kupata matokeo kuliko timu nyingine. Basi lakini wanasahau kwamba Al Ahli Tripoli wamekutana na Simba ambayo sio Simba ambayo ilikuwa ipo kwenye kiwango chake katika misimu miwili mitatu iliyopita. Ni Simba ambayo kwa sasa chini ya kocha Fadlu Davids imejipata. Ni Simba ambayo kwa sasa ipo inarejea katika kiwango bora kabisa, na ni Simba ambayo inakwenda kuweka historia nyingine katika soka la Afrika. Na tunafahamu kabisa kwamba Simba imekuwa katika performance ya hali ya juu kwenye michuano ya kimataifa. Inaweza ikawa Simba ni mbovu, lakini inapofika ni swala kwenye michuano ya kimataifa, basi wanakuja na kitu cha tofauti. Sasa turejee kwenye sakata la MABULULU kabla hatujaendelea kuhusu sakata la ugomvi, au tuanze na sakata la ugomvi kabla ya MABULULU. Basi tuanze kwenye sakata la ugomvi. Mashabiki wa Al Ahli Tripoli ya Libya baada ya mchezo kumalizika, waliamua baadhi ya mashabiki kuleta uhuni ama usera ama ushamba ule ambao imekuwa ni kawaida kwa kuwapiga wachezaji wa Simba kwa kuwarushia machupa, kitu ambacho kilihatarisha usalama wao. Huu ni usera ambao umekuwa ukifanywa sana mataifa ya Afrika Magharibi. Lakini pia mara baada ya mchezo huo pia Aishi Salum Manula alipigwa na polisi akiwa jukwaani, ambako ilibidi akatibiwe na daktari wa Simba Sports Club kabla ya kuondoka na kuelekea hotelini. Lakini baada ya hapo wachezaji ilibidi watolewe uwanjani kwa ulinzi mkali, ulinzi ambao uliwafanya kuwafikisha hotelini na wakawa wako salama zaidi. Sasa baada ya fujo hizo na vurugu zote, lakini pia bado wachezaji wa Al Ahli Tripoli walileta ushamba ule ule ambao wameufanya mashabiki wao kwa kumchapa kocha. Sorry, sio kocha, kwa kumchapa refari wa mchezo baada ya kuonekana kwamba kuna tukio fulani hivi alicheza Chefondo Malone na aliclear ile tackling, yeye alicheza mpira lakini wao waliamini kwamba mchezaji wao aliguswa, kwa hiyo basi wakawa wanadai kwamba ulistahili kupewa mkwaju wa penati, lakini mwamuzi alisimama vyema na akaamuru kwamba ni foul na akatoa kona kwa advantage kwa Al Ahli Tripoli, lakini wao walikuwa wanataka zaidi penati ili waweze kupata advantage ya kufunga bao, lakini sivyo bahati, refa akawa amesimama vyema na akaamua pasipokuwa na pressure yoyote, kwa sababu kwanza referee ni mzoefu, lakini pia Simba Sports Club ni uzoefu wa kucheza kwenye pressure katika mazingira yote. Wamecheza Misri, tumeona dhidi ya Al Ahly katika dimba la Cairo International, wamecheza pale Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, lakini kote huko bado Simba walionyesha kitu kikubwa na walicheza na wakapata matokeo ambayo hayana wasiwasi. Kwa hiyo Simba si timu ambayo ukiipeleka kwenye mashabiki wengi ukaleta fujo za aina zote ukazani kwamba unaweza ukaimudu Simba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa Simba sio timu ya kwenda kucheza viwanja baadhi mashabiki wakawa kwamba ni kikwazo kwa Simba Sports Club, ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa basi, baada ya mchezo huo kutamatika, bado Al Ahli Tripoli wao wanataka kwenda kutengeneza kwamba wakafungue kesi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, wakiishitaki mwamuzi wa mchezo kwamba afungiwe mpaka mwisho wa msimu huu umalizike, maana wao walimuita kwamba yeye ndiye mchezaji bora wa mchezo, man of the match, kitu ambacho si kweli. Simba Sports Club walienda na mipango na mipango iliwalipa kwa namna ambavyo walijiandaa kwenda kuikabili Al Ahli Tripoli. Waliamini kwamba tunakwenda kuzuia, tukishindwa kufunga basi sisi hatutaruhusu bao lolote. Tukiachana na hizo vurugu, sasa tunarejea kwa mchezaji MABULULU. MABULULU ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliimbwa kweli kweli kwenye kikosi cha Al Ahli Tripoli kwamba Simba Sports Club wanakwenda kucheza na mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Hebu tuone, tutazame nafasi ambazo aliweza kutengeneza. Mtu ambaye amepata nafasi tatu pekee katika kushuti lango la Simba Sports Club. Hii ndio nafasi pekee ambayo MABULULU aliipata ambayo ililenga goli, kwa maana na ilichezwa na mlinda mlango Mohamed Kamara. Ndio nafasi pekee ambayo imekuwa ni on target kwa MABULULU. Lakini baada ya hapo, pamoja na kelele na mbwembwe zote za mashabiki waliowasha taa uwanja mzima, bado hawakufanikiwa kufua dafu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ukiachana na hiyo nafasi ambayo aliipata MABULULU, hakuna nafasi nyingine ambayo tena alitengeneza zaidi ya hii. Nafasi zingine zote ambazo alipata, alipata nafasi nyingine ambayo alicheza kichwa, mpira ukaenda nje. Na kwa dakika zote 90 Simba wamethibitisha kwamba MABULULU sio mchezaji tishio kama vile ambavyo watu walikuwa wakimchukulia kabla ya kwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao kabla Simba kwenda kukutana nao watu walikuwa wakisema kwamba Simba wanakwenda kukutana na mchezaji ambaye wanapaswa kumchunga zaidi, lakini hakuna ambacho amekifanya mbele ya Che Fondoh Malone. Ukirejea namna ambavyo Che Fondoh Malone leo amefanya kazi pamoja na Abdulrazak Mohamed Hamza. Huyu ni beki ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Super Sports United ya pale Afrika Kusini kabla ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa msimu wa 2024-2025. Ni beki wa Kitanzania tu ambaye kwa sasa viongozi wa Simba wameamua kumwamini na amefanya kazi kwelikweli ambayo imemlipa kocha Fadlu Davids. Leo amemwanzisha pacha akicheza na Che Fondoh Malone. Ameonyesha uwezo mkubwa na safu yao ya ulinzi ya Simba Sports Club leo imecheza katika kiwango kikubwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia. Ni miongoni mwa wachezaji labda watu wangeweza kusema angeweza kujikuta kwenye pressure, lakini hakuwa na pressure yoyote, bali amecheza katika kiwango ambacho watu hawakuwa wanakitarajia kutoka kwake Abdulrazak Mohamed Hamza, akifanya kazi nzuri na Che Fondoh Malone. Lakini sio huyo pekee, bali pia kazi hiyo imefanywa na mabeki wengine wa pembeni akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni wa Simba Sports Club, amekuwa na kiwango bora kweli kweli katika misimu mingi mno toka anaitumikia Simba Sports Club. Miongoni mwa mabeki bora ambao ukitaja Tanzania basi huwezi kumwacha kumtaja Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Alitoka kwenye timu ya taifa kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea ambao walishinda kwa bao 2-1. Alionyesha kiwango bora kweli kweli, lakini bado amerejea kwenye kikosi cha Simba akiwa kama kapteni, ameiongoza Simba kupata suluhu nyingine ugenini. Lakini ukiachana na Mohamed Hussein, yupo mwamba Shomari Kapombe ambaye anacheza upande wa kulia wa Simba, ambaye kwa sasa viongozi wa Simba wanapaswa kumuongezea mtu mwingine ambaye atakwenda kumsaidia tofauti na vile ambavyo wao wanaamini Shomari Kapombe anatoshelezea kwa kumuongezea kijiri, lakini wanapaswa kuleta professional fullback mwingine kutoka nje. Ukiachana na Shomari Kapombe, pia unarejea uwezo ambao ameuonesha Yusuf Kagoma ambaye alikuwa na ugomvi na viongozi wa Young Africans. Hata baada ya mchezo huo kutamatika, Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, alisema kwamba mnyama bado anajenga timu, vinginevyo hawa waganga wangekaa hapo hapo kwa Kagoma. Anajua boli sana, sio mchezaji wa kulipiwa milioni 30 kama ambavyo walitaka kumfanya Young Africans. Was unfair. Imagine angekuwa anatokea Congo, Zambia, Ghana, Burkina Faso etc. Maybe kazi yake ingekuwa ni angekuwa na thamani kubwa kiasi cha dola ambazo za Marekani angeweza kulipwa, huenda zingekuwa ni kubwa zaidi ya hivi sasa ambavyo anachukuliwa kama mchezaji wa Kitanzania. Halafu mara inapokuja swala la dusro dusro, yani kwamba tuwape thamani pia vijana wetu wanajua boli na tuwalinde kama wachezaji wa kigeni. Ni kitu cha kumpongeza Yusuf Kagoma. Alikuwa katika mgogoro ambao watu wengi wasingetarajia angeweza kudeliver kiwango cha hali ya juu, lakini bado amecheza na ameonyesha kitu kikubwa kwenye mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa. Sidhani kama Yusuf Kagoma alishawahi kucheza mchezo ambao una mashabiki wenye fujo kubwa kama hivi, labda kwenye dabi ya Kariakoo ambayo hakupata nafasi dhidi ya Young Africans, lakini sasa kwenye mchezo mkubwa wa Ahly ambao ulikuwa na mashabiki wenye fujo, itakuwa ni mchezo wake wa kwanza katika career yake toka amejiunga na Simba Sports Club kwa msimu huu. Amepata fursa na ameitumia, basi inaweza ikawa ni mchezo mwingine wa kumjenga zaidi. Kwa kiujumla, Simba wamecheza vizuri na matokeo ambayo wamevuna ni halali yao, lakini kitu kimoja ambacho kocha Fadlu anapaswa kukifanyia kazi ni namna ambavyo timu inapokuwa inafanya transition kutoka nyuma kwenda kushambulia, basi iwe na idadi kubwa. Tumeshuhudia leo amelinda na wachezaji wengi kweli kweli. La mwisho ni kwamba hawa Al Ahly kama watakuja kufunguka Benjamin Mkapa kucheza na Simba wakitafuta matokeo, basi huenda kikawakuta kitu kizito kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Lunyasi wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini yote kwa yote, zile kelele za wachambuzi walioamini, unajua kuna Watanzania wengi, baadhi ya wachambuzi ambao hawaitakii mema Simba Sports Club, lakini baadhi ya wale ambao wao wanaamini kwamba Al Ahly Tripoli na uwepo wa MABULULU basi walikuwa ni bora zaidi, na leo huenda wangeweza kupata ushindi aidha hata kama ni mabao mawili au bao moja, basi ingewezekana. Lakini kwa Simba hii ya sasa, basi watu wengine wanapaswa kujichunga zaidi, na hata wasipokaa makini Timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, tunaweza tukashuhudia Simba akienda na kurejea na kombe hilo Tanzania pasipokuwa kama inaweza ikatokea, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zinashiriki kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ni miongoni mwa timu katika zile timu 10 bora barani Afrika. Simba ni miongoni mwa timu ambayo inashika nafasi ya 7 miongoni mwa hizo timu, na kati timu zingine zipo kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini wao na wamefanikiwa msimu huu kwenda kucheza mashindano haya. Kwa hiyo tunatarajia matokeo chanya kutoka kwa Simba na kwenda zaidi kuachia pale ambapo wamezoea wakiishia. Ni mchezo wa marudiano ambao utakwenda kuamua ni Simba au ni Al Ahli Tripoli. Mchezo bado upo wazi kwa timu zote mbili, lakini ni mlima mgumu wa Al Ahli Tripoli kuja kupindua, kuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani ambayo mnyama atakuwa anatafuta tiketi ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya makundi. Tumefahamu kwamba Simba Sports Club wakati anatafuta matokeo anakuwaga ni mtu hatari zaidi. Ni miongoni mwa timu ambayo inapofika ni swala la kutafuta matokeo kwa ajili ya kwenda kufuzu, tumeshuhudia watu wengi sana wakilala na viatu katika dimba la Benjamin William Mkapa.